Katumwa na kijiji, sisi tunao ugeni mzito hapa kweli kweli. Wataalamu wa mambo wanasema maua ya kutosha, na unapokuona karibu na maua unasikia harufu nzuri, unanukia, unapata amani ya nafsi. Kama ulikuwa na mazonge yanatulia. Mungu fundi bwana. Bwana. Mungu anao watu. Hawa pia ni wengine kati ya wale viumbe vyake. Tunao Miss Grand humu ndani. Nakumbuka wakati fulani mmoja wao alipita hapa, alikuwa na kijana mmoja hivi. Huyo muda kidogo, si nani? Ni wewe? Shamuona. Yuko wapi yule mwenzio? So tunao leo na tunawakaribisha sana. Karibuni Crown Media, hapa ni nyumbani. Mmependeza kweli kweli, kila mmoja akiwa amebeba taji la eneo ambalo anatoka. Naona Mtwara, naiona Tanga. Bwana, watu wa Tanga huko furaha wanayo, Kigoma pale naiona, Songwe na maeneo mengine kadha wa kadha. Kwa kwanza unaweza kutajia jina lako na karibu sana.
Asante sana. Habari ya Tanzania.
Habari nzuri sana.
Kwa majina naitwa Janet Ansome na ninawakilisha mkoa wa Simiyu.
Okay.
Yeah.
Simiyu.
Mimi nataka kuuliza kuhusiana na asili tu.
Wow. Oh, okay.
Ah.
Karibu, karibu, karibu.
Simiyu unasifika kwa sifa gani?
Nataka niwe mwazi.
Kabisa, yani honest.
Okay, labda tu nifafanulie vizuri kuhusu hii mikoa tuliyopewa.
Okay.
Mimi sitokea Simiyu, but tumepewa mikoa kuwakilisha hizo eneo.
Nice.
Okay.
Lakini main aim ni kwamba we are showing there is unity in Tanzania.
Hakika.
That is what we are trying to represent hapa. Hata kama sitokea Simiyu, but I'm here to represent Simiyu, despite not knowing their culture.
Ah. Wewe unawakilisha kwenu kabisa ni wapi?
Mimhaya.
Aya, haya. Asili ya mwanaume wa Kihaya ni nini?
Tuna sifa sana jamani. Tuna hela.
Okay.
Hapo wasomi bwana.
Yeah.
Wahaya. Okay.
Yeah.
Mependa kweli kweli. Mrembo wangu pale, jina lako nani?
Habari, kwa majina naitwa Elizabeth Petro, nawakilisha mkoa wa Mbeya.
We, Mbeya, safi sana na hate hiyo safi kabisa.
Yes.
Wewe asili yako ni wapi?
Asili yangu ni Mwanza.
Kabila gani?
Msukuma.
Sukuma gang in the house. Sifa ya mwanamke akisukuma ni ipi?
Ni mstaarabu, ana heshima na ana adabu, yani amefunzwa.
Ah, jamani.
Yani ndo nature yetu tulivyo, ni wastaarabu afu ni wakimya sana,
Yes.
Mashallah.
wapole.
Safi sana. So, Miss Grand Tanzania 2026 ni kitu gani ambacho mnataka Watanzania wafahamu?
Yes. 2026. For Tanzanians, they have to know kwamba the back in the days industry ilikuwa ya moto, then ikazima.
Yeah.
Sasa Miss Grand Tanzania, they are back and we're ready to show them that hii industry ina manufaa makubwa sana kwa nchi yetu.
Okay.
Despite not only kuonesha warembo, but kutambulisha thamani ya Watanzania. Yeah, for me it's like tunataka tuoneshe how Tanzanians are great to other countries, not only inside the country, but also outside the country.
Safi sana. Vizuri sana. So, Miss Grand huyu anaweza kushiriki Miss Tanzania? Au ni Miss Grand tu inakuwa imeisha hiyo?
Hapana.
Au yukoje huyu?
Swali zuri ndugu mtangazaji.
Mwenzangu nikajipange na data makabeji.
Okay, sisi tuna desturi ya kwamba hata kama ukiwa umeshinda title kabla, let's say kuna mtu labda alishinda Miss Tanzania mwaka 2018, akarudi tena Miss Grand Tanzania tena, anapata nafasi hiyo.
Yeah.
For instance, na Miss Universe hapa, Jian Dimaka, and now she's back again in the game just because she's so passionate about beauty.
Okay. Ah, legend. Okay.
So yeah.
Ah. Ila ina mchujo. Like kutakuwa kuna wale 10 bora, sijui 5 bora, 3 bora. Eh?
Of course, there are 9 titles.
Ah.
Despite kuwa na title moja, mwandaaji wa hili shindano akasema kwa nini tugombanie title moja?
Safi.
Tunaweka 9. Kwa hiyo sisi tuna wanawake 9 ambao wataenda kuitambulisha Tanzania kimataifa zaidi.
Okay. I say hongereni sana, hilo ni nzuri kweli kweli na linapendeza kweli kweli.
Thank you so much. Yeah.
Jamani, niliona pia hii hivi hii haina age kwamba ni mwisho ni lini, I mean mwisho ni miaka fulani ambao na watoto pia wanaweza kuparticipate au niliona vibaya?
Of course, haina age limit ni 35. So anyone from 35 to 18, they can compete. So yeah, hamna hiyo age limit kusema labda ukifika 30 au ukizaa mtoto usishiriki, hapana.
Okay.
Yeah.
Okay, niseme routine ya kuwa hivi. Routine ya kuwa hivi. Routine yake iko vipi mwenzangu? Maana Watu waona watu mwenyewe hamli jamani. Mbona mnatufanyia vibaya? Routine yake iko vipi?
Okay, sasa naomba Mbeya, hebu tupe routine ikoje?
Okay. Kwanza kabisa unazingatia vyakula.
Okay.
Ya, na pia unalala kwa wakati, unakunywa maji kwa sana.
Hi.
Nakubali. Maji yanatoa roba na mikunjo kaka.
Na stress pia.
Sijui unanielewa.
Sasa mtu gani una mawazo kila saa, una ma stress babu vipi?
Oh yeah.
Yeah.
Nice.
Safi. Mmemwona pia Priska? Yeah, karibu sana, karibu sana, karibu sana nyumbani hapa. Uje uniambie asili yako kidogo. Hapa kidogo uje uniambie. Traveler sijui hapo kidogo. Mrembo wangu Priska Limo. Huyu jamani mimi nimemfahamu kwenye movie.
Okay.
Lakini ana matashtiti ya kiingia kwenye.
Wakati Priska anajiandaa, mimi nilikuwa natamani kuyajua yale mataji ambayo umesema mataji 9.
Yeah.
Yeah.
Ungeweza kutueleza ni yapi na yapi ili kwa yule ambaye anatusikiliza naye pia apate faida hiyo.
Okay, on behalf of our contestant wengine, nataka pia niwape nafasi na hawa pia wazungumze hayo mataji.
Yeah.
All right.
Mimi nitataja matatu na watataja yanayobaki.
Sawa.
Okay.
Does that make sense?
Yeah.
Okay.
Definitely.
First crown ni Miss Grand Tanzania, ambao wao wana mission yani to stop war and bring peace among countries.
Okay.
Okay.
And then we have the second one, Miss Cosmo Tanzania. Hii hapa I can say kwa uelewa wa haraka haraka, it's more of like top models, more of like something of like top model. And then when it comes to Miss Earth, ni swala la mazingira. Mostly it's about dunia yetu, mazingira yake yakoje.
Okay.
Yeah.
Safi. Kwa madam pale tayari uko umeshajitambulisha, hizo tatu nyingine?
Ya nne ni Miss Africa International.
Yeah. Okay.
Ya tano ni Miss Intercontinental.
Okay.
Ya sita ni Miss International.
Ah. Hi. Madam Priska, hey, ya sita, saba na.
Ya sita ni Miss Global.
Okay.
Tuna Miss Tourism na Miss Tourism Africa. Yes.
Ah, okay, safi sana. Oh, unawakilisha asili yako kabisa.
Mimi nawakilisha. Mimi kwanza nawakilisha Arusha, lakini asili yangu mimi ni Kilimanjaro.
Okay. Ah, Moshi.
Yes.
Kwa hiyo ni Mpare Mchaga.
Mchaga. Limo.
Mnajivunia nini nyinyi kama Wachaga?
Wachaga kwa kweli. Tunachojivunia zaidi kabisa ni kwamba sisi ni watu ambao tunafanya kazi sana na ni wafanyabiashara.
Okay.
Ukiangalia watu wengi ambao ni Mangi, nini Kariakoo, ukienda pale utakuta wengi ambao wako pale ni Wachaga. So sisi we all about money.
Na biashara.
Yes.
Safi sana. Kuna nafasi kwa madesigners kutoka nyumbani hapa Tanzania kufanya kazi na nyinyi, lakini pia sekta ya ubunifu. Naionaje nyinyi kama warembo? Hakika mnapendeza.
Oh, asante sana. Well, yeah, hiyo nafasi ipo na huwa mnauliza maswali, mrembo anafikaje au anatumiaga shilingi ngapi? Hapana, mostly tunawapa nafasi pia designers, kwa sababu if someone sees potential in you, they're gonna help you to get where you want to reach.
Yeah.
Ndio kama hivyo sasa designers wanakuja na wakija tukivaa nguo zao. Mfano leo nimevaa Raquel Stylish.
Ah, love it.
Thank you. Kwa hiyo namwakilisha yeye hapa na kile ambacho amebuni yeye.
Okay.
Any other words, Priska or Mbeya?
Another thing I believe kwamba hii platform ni kubwa sana na platform pekee ambayo inaweza kuonyesha fashion. So watu wengi ambao especially designer wanapenda kuvalisha wadada ili iweze kuonekana kwa sababu hamna platform nyingine zaidi labda iwe tu ni fashion shows. So hata mimi hapa nimevalishwa na NK Design na hii ndio sehemu pekee, sio pekee lakini ambao ni watu wengi wanaiangalia, ambao designer wanaweza kwa showcase kazi zao.
Okay. Safi.
Sio Tanzania tu, mpaka nje ya nchi.
Ah, huko tushavuka. Sisi tuko vizuri. Sasa kama unataka kuona Kati Weki. Do you want to see Kati Weki?
Lakini ile sina kuwa na nyimbo zake ile au inapigwa na nini ile?
Tuko na international DJ Omi.
Nadhani hiyo ingekuwa nzuri wakati wanaondoka hivi, na wanakuwa wanatuaga na kufanya safari.
Wakiwa safi. Hivi ana finali?
Yeah.
Yes.
Tunafanya lini sasa ili tujue tunanunua tiketi tutaangalia kwenye TV ama itakuwa vipi? Na kupigia warembo wetu kura.
Yeah.
Kwanza anaanza sasa hivi kutungisha kula, si ndio warembo?
Yes.
Okay. So tuna swimsuit and national costume tarehe 1 mwezi wa 8 this Saturday, na tickets zipo Nilipe app. If you download Nilipe app kutumia App Store and Play Store, you're going to get the ticket. Na pia sisi warembo tunazo hizo ticket mkononi. Na prices za tarehe 1 mwezi wa 8, regular 20,000, VIP 100,000, then table ya watu 10, that's 2 million.
So you as Crown Media will be so happy mkinunua hizo ticket as in today, right? Wawe na table yao kabisa.
Surprise jamani.
And
Yeah.
also tuna grand finale on 8th of August ambapo pia ticket zake zinapatikana Nilipe app. Pia sisi wenyewe tunaanza hizo ticket. VIP, no, regular inauzwa 30,000, then VIP inauzwa 100,000, then VVIP 300,000, na table of 10 people ni 3 million.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Kwenye huko kuchaguana jamani, mnaangalia na skin, kwa sababu nikiona hapa watu skin zao ni nzuri, hakuna watu ambao wanapaka vipako mwenzangu. Unaona sijui skin za vipako wewe.
Hatari, hatari.
Lakini naona watu wana chocolate color, kama ni black ni black. Hiyo pia ni iko pale kwenye fomu ya kuji jamani.
Of course, of course. So tu kwenye form, lakini wewe kama mrembo, so unataka kuonesha asili yako. You don't have to
Yeah, sure.
Oh.
like put something despite ya ulicho nacho wewe.
Rangi yako ya asili.
Yeah. Thank you very much.
Beautiful kwa kweli, unapendeza.
Nice. Jamani, karibuni sana, tumefurahi kuwaona na tumefurahi kuzungumza nanyi. Kilichobaki tupeni nafasi na sisi tujue kuwaona sasa hiyo tarehe 1, tujue nani na nani, nini nini nini.
Bas.
Labda kuna lolote la kumaliza Simba haya.
Kiukweli tunapenda kusema asante kwa Crown Media kutualika.
Oh yeah.
Hii inaonyesha kwamba mna support urembo wa Tanzania.
Sanaa ya upigaji wa hizo ngoma sio ya nchi hii, ni noma. Sasa unafikia watu wanapiga piga tu. Sanaa inatumika kakaangu, ndio maana unasikia raha. Ukisikiliza unapata burudani kwa sababu hiyo ujue. Bana, asante sana kwa rafiki ambaye anatusikiliza sasa hivi kutoka Zanzibar pale na mitaa yote ya Zenji. Tunasema shukrani sana kwa kufanya hivyo. Endelea kuisikiliza 92.1 Crown FM kwa ambao uko Tanga TA pale, shukrani sana. Endelea pia kuisikiliza Crown FM. Nimeona kuna kijana mduchu kwa picha yake nilivyoiona, kutoka Tanga, naye pale amekamatwa kwa safirisha mirungi,
Hey. Miaka 30.
kapigwa miaka 30 rafiki yangu. Kijana mduchu kweli kweli yani.
Ah, mduchu kweli. We.
Umeona nani yake kumbe ile?
Yaani nimetaka kumtumia mtu kutoka Tanga.
Da.
Nikisindikiza na ujumbe, mwambie huyo mwenzia waona.
Hapo umeenda kama dada.
We.
Umetoa nasaha.
Yaani nimeituma kwa mtu kutoka Tanga, nimesindikiza na ujumbe, mwambie mwenzio.
Kilo ngapi si ukakamatwa nazo?
Aha. Oya, kilo 75.1. Alikuwa nafikiri, alo.
Hatari guys. Hatari sana.
Miaka 30 nini kama kesi ya mwanafunzi kutembea na mwanafunzi.
Ana miaka 30 yule kijana?
Kifungo cha miaka 30.
Okay, miaka 30 ndio. Pole pole yake.
Yaani nimeiona hivi, aisee kwa kweli ni
Anaitwa Isa Musini Rashid. Kijana mdogo maskini.
Haya jamani, kwa kweli sijui ni kitu gani maskini kilimpata. Lakini haya hata hayaelezeki. Haya hayaelezeki kwa kweli. Jamani.
Alikuwa kwenye mihangaiko yake.
Hiyo mihangaiko yenyewe ndio hii. Mungu atunusuru.
Ndio maana kuna wazee ukiwaambia bana habari za mihangaiko wanakumaini.
Mimi sihangaiki.
Baba, si hatuhangaiki bana. Wewe unavyojiona wewe unahangaika, unaona kama mtu mhangaikaji.
Bwana we.
Wengine washajipata.
Kabisa. Lakini hii kwa kweli ni mbaya.
Asante.
Asante kwa Mark Mihayo anasema jitu noma sana. Niru Shufaa pia anasema vina mezani vya moto sana. Mark Mihayo pia Ogopa Dar es Salaam yuko nasi. Jonas Lukoma pia anaendelea kuenjoy yuko nasi. Ngoni Baba Shop pia bwana Brookie Tiger pia nimekuona, asante sana. Yeremia Paul. Okay, unaendelea kutisha, naendelea kuenjoy kweli kweli. Asante kwa nani mwingine ambaye namuona sahihi ambaye yuko nasi, Valentine Mohamed pia umetisha kinoma noma. Ginga pia umetisha, thank you so much kuendelea kutusikiliza na kutufuatilia. My Sarafina Douglas pia umetisha kinoma noma, yuko nasi. Aisha Mwanyilu pia, DJ Alex anatusikiliza sisi, anasema ni moto hatari sana. Abdul Juma Hussein pia anatusikiliza sahihi, kwa hiyo ni vizuri kama ukiendelea kutusikiliza. Brookie Tiger, mwenyekiti wa Crown FM 92.1. Okay.
Wacha.
Mbagala.
Mwenyekiti.
Kuna mwenyekiti Brookie ni chairman.
Chairman.
Huyu ni mwenyekiti Crown of course 92.1, wadau wa Mbagala Kuu, hongera sana kwa kuisikiliza Crown 92.1, chapa ya Crown iendelee kutembea. Asante. Nyeu pale anasema noma sana kutokea Sirari Kenya, anasema upepo uko falmeni. Kama upepo uko falmeni basi vizuri, karibu na wewe katika upepo huu hapa mzuri.
Ambao hauna bugdha.
Au upepo upepe, na upepo wa ufalmeni unakuwa ni upepo wenye adab.
Ai.
Sio upepo wa kuinua kufunua funua vitu, hapana.
Ah, sasa.
Upepo fulani vitulivu.
Aha.
Wasema nini?
Okay. Miss Grand watapita baadaye kwenye code pale.
Okay. Walete, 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 walete.
Warembo watapita hapa, lakini kwa sasa hivi tunafungua box na mwanetu amefika hapa.
Huyu anaitwa Kidege aka ametumwa na kijiji na sasa hivi anajiita Katoro Boy.
Safi.
Kijiji ndio kimemtuma, kimemwagiza.
Ndo hawa walikuwa wanaiombea Katoro.
Umeelewa bwana. Moja kati ya content creators wazuri sana ambao kiukweli wanafanya vizuri sana na mtandao ama jamii pia imewapokea kwa ukubwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini watu wengi walianza kumfuatilia Kidege baada ya clip yake moja, nafikiri alishare Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ni waziri wa sanaa, utamaduni na michezo. Ilikuwa ni clip moja ilikuwa inaonyesha namna gani dawa ambazo hata mganga amezitoa ameshindwa kuzitibu. Ile ndio content ambayo tunaweza tukasema ilifanya ukadebut wa Tanzania kwa ujumla wakakupata kwa ukubwa zaidi.
Naweza nikasema hivyo kwa sababu ile ilikuwa ni clip ya pili mheshimiwa kuiposti. Clip ya kwanza aliposti, nakumbuka ilikopogo ni mwezi wa 5. Kuna clip niliposti nikasema kama isingekuwa watu wanene kutembea polepole, sasa hivi tungekuwa mwezi wa 10.
Acha anasema DJ Diomi unatembea pole pole au? DJ Diomi unatembea pole pole.
Kwa hiyo nilivyoiposti ile akaiposti ile kawaga ya kwanza, ila iliyoniongezea credibility ilikuwa ni hiyo aliyokuja akaiposti ya pili wanaosema ya mganga. Alivyoiposti ile, unajua paka mheshimiwa anaposti kuna watu wakiona kwake wanaongeza uaminifu kwako. Ya kwa kuna kitu niligain.
Sawa.
Yeah.
Kwani huwa mnafanya fanya vipi mpaka watu wanaposti? Mnafanyaje yani? Mnawatumia au?
Ni kama unavyochukua meme unaweka status. Unakuwa umependa, kwa hiyo mtu anapenda anaamua kushare. Kwamba ngoja mimi niweke na wengine waone.
Alafu unakuwa unamcheck hivi au unakausha kama hujaona yani?
Kwa kipindi kile kikweli sikuweza kumcheki kwa sababu nilikuwa naogopa kwamba sasa ameposti, amependa, ameposti utaanza kumsumbua eti. Kwa hiyo nakumbuka nilimute ila nilishare tu kwamba ameposti nikapenda.
Tulikuwa na wiki iliyopita tulikuwa na headmaster.
Headmaster.
Headmaster alipita hapa na yeye tulimuita kuja kumpa pongezi.
Ndio.
Amepewa milioni 5 rafiki yangu. Yaani serikali imetambua kazi ambayo anaifanya, ile maudhui anayoyatengeneza ni anaelimisha jamii.
Ndio. Kweli.
Hiyo inakwambia nini wewe? Inakupa funzo gani?
Funzo mimi inanifundisha kwamba tuendelee kupush. Kumbe watu wanaona na watu, yani watu wanapenda kitu tunachokifanya. Kwa hiyo yani mtu kama amepewa milioni 5 kwa sababu ya content, why mimi niache? Kwa hiyo huenda kesho ikawa ni zamu yangu kupewa milioni 5. Kwa hiyo lazima niendelee kupush.
Hivi zile dola zile za Katoro ambazo mlikuwa mnaombea Katoro, Katoro, Katoro. Mlikuwa mmeenda kufanya show ama na nyie mlituzwa na ilikuwa vipi?
Yani watu wa Katoro wana hela afu wana sifa.
Okay.
Sasa sisi tulienda Geita kwa ajili ya semina ya kampuni tunaofanyia kazi.
Okay.
Wakati tupo kwenye semina, RPC alikuwepo wa mkoa wa Geita. Akapenda kile kitu tulichofanya pale. Sasa ndo hiyo hiyo siku ambayo ndo kulikuwa kuna ile sijui ni send off inafanyika. Kwa sababu na yeye yupo kule kwa ajili ya ulinzi akatuomba twende kule. Kwa hiyo sisi tulienda kama special appearance kwamba
Ogopa hiyo.
Kidege.
RPC inabidi akupeleke kwenye send off. Hatari hiyo.
Kwa hiyo mlikuwa hamna ratiba ya kwenda kwenye ile shughuli.
si tulienda kwa ajili ya ratiba ya kampuni tumalize tuondoke.
Okay.
Tumemaliza akapenda. Kwa hiyo tumeenda pale usiku ndo tukashangaa, ndo akatupigia simu Alikiba na yeye yuko pale.
Okay.
Tumefika pale tumemkuta Kinya, tukamwambia kwamba Kinya amemaliza kuperform, mtapanda nyie msalimie tu basi. Sasa muda ulikuwa umeenda, kwa hiyo tukafika tumejitambulisha majina tu, alafu tukaaga tunaondoka. Sasa tumeaga tunaondoka, yule baba amekuja, yule baba ana sifa. Yule baba ametuita, alitupa dola 2,000.
Kila mmoja.
Kama milioni 5,200,000 kama sikosei tulivyo change. Hiyo ni akasema kanyweni maji, alafu baada ya hapa tutaongea sasa tuone jinsi gani ya kufanya kazi. Kwa hiyo ile ilikuwa ni ya kunywa maji wala tukwenda kuperform. Yaani ile kifupi alitupa hela kujitambulisha.
$2,000 kila mmoja.
Hela
Au mmepewa 2,000 mkagawane?
ilikuwa ni dola 2,000 kila mmoja, tulikuwa watano.
Mimi nilistaajabu baada ya kuona mmepewa zile hela.
Dola 10,000 hiyo dada.
Na yule jamaa alikuwa na makampuni yake, na makampuni yake ya nini na nini na madini pale pale katikati. Sikuona mkuitumia kama fursa ile, kwa sababu mnakujaga hapa town mnachapa content za biashara za kutangaza makampuni ya watu. Yule mchizi ana makampuni na tayari ameshatembeza dola 2000. Hamkuona fursa ya kuongea bana kaka, sikiza tufanye biashara sasa kama zile ambazo zitafutaga za town pale. Tunakuchapia na wewe kwenye matangazo yako, tunaendelea kuingiza mshiko, au mlionaje?
Sasa pale umesikia pale yule jamaa ana sifa. Unajua alifanyaje baada ya kutupa ile hela? Afu akatuuliza sisi nataka tufanye kazi, akatuuliza budget. Sasa sisi tukaimagine pale pale kwamba just imagine mtu amekupa dola 2000 ukanywe maji. Hivi nikitaja budget hapa sio kwamba naweza nikajishusha. Kwa hiyo ikabidi kwamba ukamwambia kwamba tutawasiliana, haina noma. Yani kwamba unaweza kusema akupe ukasema kama imenipa dola 2000 ya maji au niseme dola 3000. Alafu kumbe anataka kukupa dola 10,000. Kwa hiyo namba alichukua nanili manager yake na Ndalo. Ndio akawa anawasiliana naye. Nafikiri hata hii iliyopita hii ilitakiwa twende.
Ya kama.
Hii ilikuwa ni ya kuvunja kamati. Ya kama ilitakiwa ipite afu twende kwenye kuvunja kamati. Sasa kuna baadhi ya vitu vilishindikana vichache, sijui walipata na nini, kwa hiyo wakasema hii to stop. Kwa hiyo tunamsikilizia kwenye hizo deals zingine.
Mwijaku huyo.
Mwijaku
Alishatangulia.
Mwijaku alishafanya mambo.
kwamba
Inawezekana Mwijaku alivunja kamati yeye.
tunasema bahati ya mwenzake amelalia mlango wazi.
Kipi?
Jaku boy mapema.
Jaku mapema, Jaku mpaka alikata kauli akasema kwanza ile nyumba yangu ni takataka. Nimevunja kauli. Kipi kilianza? Kwa sababu sasa hivi tunaona unafanya muziki na of course ngoma yako inafanya vizuri kwenye upande wa digital, inaenda ina numbers na nini. Bando yuko pale. Na sasa hivi nimeona Bando kama wanamtumia sana, hata Headmaster pia naye anamtumia sana Bando kwenye issue zake.
Ndio.
Na kwa najiuliza Bando ana chemistry gani na nyie wewe?
Kutumika bo. Yes, lakini ndo alianza kutumia wenzie. Bando.
Kwamba bwana nyie ni
Kwenye zile za jela hadi wakina Ndaro.
kwa umeona sasa hivi haina noma sana, wewe sasa hivi tunakutumia.
Naam.
Amnasema pia ni mtu ambaye yuko peace afu anapenda. Kwa mfano kama mimi anapendaga sana tufanye clip, yani ananisumbua, hebu tufanye clip kwa sababu ni mtu ambaye anaona mbona tunaweza tukafanya na clip nikaonekana sio tatizo. Yani Tanzania msanii kusupport content creators inakuwa ugumu sana. Lakini ukiangalia mfano Nigeria, msanii anaweza kaenda hata kwenye live streaming ya content creator, anafanya live streaming akaonekana akapiga story fresh. Kwa huku sisi kwetu inakuwa ngumu, lakini unakuta yeye anapenda kwamba mimi napenda nionekane. Kwa hiyo akitengeneza chemistry hata kikuta kwenye jambo lake kukataa inakuwa ngumu kwa sababu unajuaga mbona mimi kwangu anakuepogo.
Kweli.
Hivi Isma anakulipaga kwenye zile content ambazo unamfanyia kwenye biashara yake au mnafanya kama ushikaji?
Nani? Nani?
Asma.
Asma hajawahi kunilipa, nafanyaga for love. Pia sidhani kama nimeshafanyaga kwenye biashara yake.
Wewe ukasema pale sijawahi kuona kama watu wembamba wangekuwa na akili. Pale si dukani kwake pale.
Sasa umesikia? Asma ni dada yangu, si ndio? Mimi nimepata content natakiwa ishutiwe kwenye duka kama vile. Sasa kuliko ile nikamtangazia mtu mwingine, bora niende kwenye duka la ndugu yangu.
Nakubali.
Tuishi.
Umewaza.
Kenya mwezi.
Haya, sawa, tutaenda break kidogo alafu tukirudi tutamalizana na Kidege yuko humu ndani, usiende popote. Mimi naitwa Dula Plane, yuko hapa Traveler Bang, Leicester City, DJ D Ome. Umetuchelewesha kaka, ndo kwanza tuko mwezi wa 7.
Nukta ni ukamilifu. Tunaikamilisha burudani kwa kila saa. Hapa ni nyumbani. Bahari ya burudani.
Hakuna muda wa kusubiria. Amka sasa.
92.1 Crown FM. It's the right time. Time, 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 time.
Hakuna muda.
Hakuna muda wa kusubiri. Na sasa ni The Throne.
Mapema sana naambiwa Miss Grand wamewasili, wapo na wenyewe watapita hapa muda usio mrefu. Kwa sasa tuna Kidege kinapepea hapa muda usio mrefu, anayo kazi tutasikiliza hapa hapa, lakini kwanza lazima tuzungumzie Kidege, unazungumzia ku fly baba, tuna fly high pamoja na flying fish, au sio?
Kabisa kabisa kabisa. Unaambiwa test the unexpected kwa sababu Flying Fish wako hapa jamani. Yaani kuanzia jana mimi na baruza tuna rangi za Flying Fish.
Kuanzia jana na baruza na rangi za Flying Fish kwa sababu I am so ready, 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 ready. Na bia hii hapa ambayo ilikuwa ni official beer sponsor ya FIFA World Cup, wanakuambia hivi, bajaji ndio mchongo mzima. Flying Bajaji on the road sahi ndio ambayo tunaifukuzia namna hii. Sijui wewe utakuwa wapi kuipata bajaji yako, lakini naomba nikwambie hivi, iko karibu sana zaidi ya unavyodhani. Cha msingi zile code hakikisha unazituma nyingi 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 uwezavyo ili uingie katika draw ambapo itakapochezeshwa uwe miongoni mwa watu ambao watashinda hii Flying Bajaji ambayo itakuwa ni kwa ajili yako na wewe utakuwa bosi. Tuma kodi kwenda namba 154 15421. I guess I got it right. Yeah. 15421 na mambo yanakuwa mazuri sana. Cha msingi ni kuhakikisha kwamba una kunywa Flying Fish, alafu una test ile test fulani ya Crispy Lemon, lakini pia una stay vizuri kwa sababu ili tukupigie kwamba ndio mshindi wetu wa bajaji. Usome ruko na akili, kunywa kistaarabu, hakikisha una umri wa miaka 18 na tafadhali sana kunywa kistaarabu. 15421, hakikisha code jamani, code ziende za kutosha.
Oh yeah. Haya,
Ngoma eti.
Kazi inaitwa vipi mzee wangu?
Inaitwa Nimetumwa na Kijiji.
Usiniambie. Nieleze kidogo kuhusu hiyo track.
Yaani Nimetumwa na Kijiji ni track ambayo inazungumzia maisha fulani hivi ya mtu ambaye kwa maisha ni magumu, afu yeye ndo tegemezi. Mara nyingi anakuwa ni mtoto wa kwanza, hapo anategemewa na mjomba, baba, babu, wadogo zake wote.
Ndio.
Wanamwangalia yeye. Kwa afu maisha kijijini amemchosha, inabidi aende mjini. Kwa hiyo wanampa ushauri, ukienda mjini heshimu watu, usimdharau mtu, pambana, jali mambo yako, fanya 1 2 3. Alafu ukishafanikiwa kumbuka kuna sisi umetuacha nyumbani.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.